Kwa majina naitwa Johari, ni mwanafunzi kutoka chuo cha UDOM hapa Dodoma. Hilo sakata kweli nimeliona la msichana mwenzetu kufanyiwa kitendo cha ukatili ambacho sio kizuri. Sisi kama wasichana, kama wanawake tumeumizwa na tunaomba serikali iweze kutulinda, iweze pia kufuatilia hao wote ambao wamefanya kitendo kile na waweze kupata sheria kali ili iwe fundisho kwa wengine, kwa sababu inakatisha ndoto za mtu, pia ni unyanyasaji, anakuwa hana tena confidence ya kusimama labda sehemu au ya kuongea chochote kwa sababu ya kile kitendo cha ukatili. Kwa hiyo sisi kama wasichana, kama wanawake, tunaiomba serikali iweze kutafuta watu waliohusika na hicho kitendo na pia iweze kulaani kitendo hicho vikali na waweze kupata sheria kali. Na uzuri pia ni kwamba rais wa nchi hii hapa ni mwanamke mwenzetu, kwa hiyo na imani kubwa sana ili jambo na nahisi amelisikia, aidha pia ameliona, kwa hiyo na imani kubwa kwamba litaweza kufuatiliwa vizuri na haki pia itatendeka. Nashukuru.
Kwa jina naitwa Januari Josefati, ni dereva bajaji mkoa wa Dodoma. Nimetokea nyumbani, mimi ni Arusha, na nimepita pita kwenye mitandao ya kijamii, naona kuna swala limetokea hapa kati hapa la binti kubakwa. Sasa sijaelewa ilipoozwa, sasa hivi imeanza tena, na tunasikia maswala sijui ni mkoa, sijui ni nani. Sijaelewa hapa katikati hapa kuna changamoto kidogo imetokea, sijui mkoa, sijui mkoa, sijui ni nani.
Kamanda polisi.
Kamanda wa polisi wa mkoa, sidhani kama ni sawa alichokisema, na tunajua kuna makahaba na hakuna kahaba mwenye haki ya kubakwa hata siku moja, hatujawahi kusikia hivyo. Bado naangalia mitandao ya kijamii, kuna gunzo kubwa sana, sijui kama kasimamishwa kazi, sijui kafanyaje. Mitandaoni tu tunaona iko kama kasimamishwa kazi, ila bado hatujaelewa kinachoendelea. Ila nilikuwa na laani sana hichi kitendo, kimepoozwa na sasa hivi kimeibuka tena. Sijui Mama Samia yeye mwenyewe anaichukuliaje hichi kitendo, maana hatuwezi kujua kinachoendelea, maana inapoozwa inafufuliwa tena. Sasa kwa hiyo hatuelewi. Watanzania tutakuwa tuwekane wazi, tujue wenyewe tunafanyaje kuhusu hili swala. Bado hatuelewi, tuna changamoto ya kujua, nitakuwa tujue tunafanyaje. Mama mwenyewe hiki tunahisi anaijua, atoe majibu kuhusu hii jambo, maana hii jambo bado inaendelea, maana ilitulia kama wiki, sasa hivi imefufuliwa tena. Sasa hatujui kinachoendelea ni nini. Sawa, nilikuwa naomba serikali iingilie kati, hususan Mama Samia. Naomba sana serikali ya Tanzania iingilie kati, maana huyu ni mwenzetu, ni binti mama, yeye yule ni mama na ana watoto na nini. Tunaomba sana aingilie kati swala, tuangalie familia yule binti wanajisikiaje sasa hivi kuendelea na hii hichi kinachoendelea. Yule ni mtoto, ana wazazi wake na nini, ana ndugu zake, na haya masuala yako live mtandaoni, yako wazi kabisa. Tulitaka serikali iingilie kati kidogo ili jambo liishe, tujue tunafanyaje, maana hao wenyewe waliofanya hiyo issue, waliofanya hivyo ni inasemekana ni baadhi ya watumishi wa serikali. Sasa hatujui vizuri, maana hatujatajiwa mpaka sasa hivi ni nani na nani, ni nani serikalini. Bado tunatakiwa tujue. Sasa Mama Samia tulikuwa tunaomba atusaidie hapa ili jambo liishe, tulifanye kama watu wazima, tusiwe kama watoto wote.
Kwa majina naitwa Severina Kasimba, mkazi wa Dodoma. Nimesikia hiyo taarifa ya binti kuhusu kubakwa na wanaume watano. Binafsi inaumiza na inasikitisha kama mwanamke mwenzangu, kama binti mwenzangu. Na mpaka imefikia hatua kamanda polisi alitoa kauli tata ya kwamba ule binti alikuwa kahaba, lakini sio kweli, kwa sababu hata kahaba habakwi. Kahaba ina maana anajiuza kwa hiari. Hakunaga kahaba ambaye anabakwa na wanaume watano. Kwa hiyo mimi binafsi nimeguswa na nimeumia na kiukweli nasikitisha. Naomba hatua zichukuliwe na hatua zifuatwe kusudi binti wa watu wapate haki na waliofanya makosa wachukuliwe hatua. Asanteni sana. Kwa hiyo nimeona mastaa mbalimbali, watu maarufu mbalimbali, wenye vyeo mbalimbali wameguswa na taarifa hiyo. Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi naona serikali ingechukua hatua na kushtuka zaidi ili kuweka sheria zifuatwe na haki za watu zifuatwe, lakini pia Kukemea matendo maovu kama haya yanayotokea katika jamii zetu. Kiukweli inasikitisha, ukiwa kama mzazi, ukiwa kama kaka au dada, mjomba, inaumiza kuona sheria hazifuatwi na watu wanazidi kunyimwa haki zao na matendo machafu ya kudhalilisha mwanamke, kumnyanyasa, kumkandamiza yanachukua nafasi katika jamii yetu, sio kitu kizuri. Hivyo naishauri serikali ichukue hatua na ifuate mkondo ili haki zizingatiwe.
Naitwa Maalim Seif Karombo, nikiwa kama raia mwema na wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukio hilo lililofanyika ni tukio la udhalilishaji. Tukio la udhalilishaji ni udhalilishaji dhidi ya mwanamke, dhidi ya ubinadamu. Kwa hiyo Watanzania turidhishwe na hiyo hali, na matukio kama haya yamekuwa yakitokea sana kwa wanawake na watoto. Kwa hiyo tunapenda kuona serikali ikichukua hatua, na sasa hivi tuna rais mwanamke Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tutafurahi ikiwa tutamwona rais anasimama kidete kukemea hili na kulivalia njuga ili wale waliohusika waweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria kwa haraka sana, kwa sababu tumeangalia vyombo vya habari wanasema upelelezi bado unaendelea. Sasa tunashangaa upelelezi gani ambao unachukua muda mrefu, na tukio ambalo limeonekana tu ni watu wanaofahamika na wamefanya tukio hili. Kwa hiyo haturidhishwi na hiyo hali. Kwa hiyo tunapenda watu tuone haki inatendeka kwa haraka na huyo binti aliyofanya hivyo anapata haki zake. Ni hilo tu, ni hilo. Kauli ya RPC inaonekana tu kwamba analichukulia hili jambo kama kiongozi wa chombo cha usalama katika mkoa wetu, kama analichukulia hili jambo kiwepesi wepesi. Na hii pia imeonekana ni baadhi ya watendaji wa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan wamekuwa wakichukulia mambo kiwepesi wepesi, lakini tunamuona sasa rais sasa hivi anaanza kuchukua hatua, anawatumbua wale ambao wanaichukulia serikali yake ni serikali ya kama vile imeenda likizo. Kwa hiyo kile alichokifanya mama ni sahihi. Huyu mheshimiwa akae pembeni, ili sasa katika nafasi hiyo waje watu ambao watakuwa serious katika kusimamia matatizo kama haya. Nashukuru sana.